Naitwa Mbezi Ahmed Mbezi, mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Chuo hichi kinapatikana Mwenge. Chuo hichi kimesajiliwa na NACTE na kina full accreditation. Chuo chetu kina mazingira bora kabisa ya kusoma na kujisomea. Chuo chetu kina idara tatu. Tuna idara ya Informatics and Communications, tuna idara ya Business Administration, tuna idara ya Hotel Management. Chuo chetu kimesheheni katika idara zote tatu. Idara ya Computing and Informatics tuna lab nne. Tuna lab ya programming ambayo yenyewe inadili na mambo ya programming. Kama inavyojulikana sasa hivi teknolojia imepanda sana. Kwa hiyo tuna idara, tuna computing, tuna computer lab ambayo ipo kwa ajili ya wanafunzi kukaa na kufanya innovations, innovatives. Wanafikiria, wanazalisha program mbalimbali ambazo zinatumika ndani ya chuo na hata nje ya chuo. Lakini pia tuna lab kubwa kabisa ambazo zimesheheni kompyuta, wanafunzi wanajifunza kwa vitendo muda wote. Tunajali hasa miongozo ya NACTE katika swala zima la competence based educations. Na kwa upande wa idara yetu ya hoteli, muda mwingi sana wanafunzi wetu tunawafundisha kwa vitendo. Tunawafundisha kwa vitendo, theory ni kidogo sana, wanapika mara nyingi, wakitoka hapa wanachukuliwa na mahoteli mbalimbali. Kwa upande wa idara ya business tuna kozi mbalimbali pale kwenye business. Tuna business administration, tuna procurement and supply, tuna accounting. Katika idara hizi zote wanafunzi wanafanya kwa theory na vitendo, na kuna program ya kuwapeleka wanafunzi nje ya chuo kwenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na accountants. Tunapeleka kwenye bodi za uhasibu kujifunza, tunawapeleka kwenye makampuni mbalimbali, watu wa procurement and supply, watu wa business administration. Kwa hiyo akitoka mtoto hapo ameiva na anaweza kupata ajira popote. Chuo hiki kinamwezesha mwanafunzi kupata kile ambacho anatarajia kupata, kwa sababu tuna library kubwa sana ambayo imesheheni vitabu vya kozi zote zilizopo hapa chuoni. Tuna e-library, mwanafunzi anajifunza kupitia kompyuta, anajifunza, anasoma vitabu kupitia online, lakini kuna vile vitabu ambavyo ni hard copy ziko pale. Chuo hichi kina full internet. Mwanafunzi anapokuwepo chuoni anapata internet anywhere katika mazingira ya chuo, wifi, free wifi. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa ku exhaust material kabla hata hajaingia darasani. Lakini pia mazingira ya kujisomea ni makubwa sana chuoni kwetu, kwani tuna vyumba maalum ambavyo tumevitenga kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea wakati akisubiri kuingia kwenye kipindi chake kwenye lecture. Library ni kwa ajili ya kujisomea, lakini kwenye vyumba hivyo ambavyo tumevitenga kwa sababu ya mwanafunzi kujisomea, pale wanafanya discussion wenyewe kabla ya kuingia kwenye vipindi vyao.
Kwa majina naitwa Kamilo Mlengule, ni mkuu wa idara ya biashara katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology. Na katika chuo chetu tuna vitengo viwili au idara mbili, ya idara ya biashara pamoja na idara ya ICT. Kwa upande wangu hapa nitazungumzia upande wa idara ya biashara. Labda awali ya yote ni watambulishe kwamba watazamaji wetu kwamba chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology kimeshapata usajili wa kudumu na vile vile tunayo ithibati ya ubora wa mafunzo ya elimu tunayoyatoa. Kwa upande wa fani za biashara, idara ya biashara, tunatoa huduma za elimu katika mikondo mitatu: kwa fani ya uhasibu, fani ya biashara na ugavi na manunuzi.
Katika hizo kozi tatu, uhasibu, biashara na manunuzi, tunatoa mafunzo kwa ngazi ya certificate pamoja na ngazi ya diploma. Sasa je, tunahakikisha vipi kwamba tuna ubora wa elimu inayotolewa, tunakidhi kile ambacho Watanzania wengi wanahitaji? Kwanza kabisa tunahakikisha kwamba tunayo mitaala ambayo imeandaliwa kwa kiwango kile kinachostahili na imethibitishwa na mamlaka zinazosimamia vyuo vya ufundi NACTE, na vile vile tunahakikisha kwamba tuna madarasa ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi kutolea mafundisho mafunzo na kuweza wanafunzi wetu kuweza kujisomea na kupata yale mazingira ambayo yanawawezesha wao kusoma kwa raha zaidi na kupata kile ambacho wanatamani wakipate na kinachoendana na mazingira ya sasa ya kibiashara. Lakini vile vile kulingana na elimu ya sasa tunaendana pia na teknolojia. Kuna mafunzo ya kompyuta. Manake nasema sasa hivi paperwork zimekuwa, tunasema kwamba tunapunguza, tunaenda zaidi zaidi kwenye electronic. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba mafunzo yanaendana na mazingira ya sasa, matumizi ya kompyuta au teknolojia ya kisasa. Tunazo computer lab za kutosha zenye facilities zote, computer lab ambazo zinafanya kazi vizuri na walimu ambao wamebobea katika eneo hilo wanaotoa mafunzo sasa maeneo ya kompyuta na programs mbalimbali ambazo zina link upande wa teknolojia ya kompyuta na biashara, zote zinafundishwa na mwanafunzi anazipata kiufasaha. Katika chuo chetu tunajitahidi sana katika kutoa mafunzo ambayo yanakidhi ubora unaoendana na mazingira ya kisasa ya kibiashara, na tukizingatia sasa hivi kwamba nchi yetu tupo tunaikazia sana sera ya maendeleo, sera ya kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya viwanda na uwekezaji mbalimbali. Na hivi karibuni kwamba nchi yetu sasa imefikia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo sasa na sisi upande wetu wa masomo ya biashara tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba elimu inakidhi mahitaji ya viwanda vyetu vya sasa na sekta zote za uwekezaji za sasa, sekta za kiujasiriamali, ili kuweza kuhakikisha kwamba kabisa kwamba Tanzania inapata wataalamu waliobobea katika mazingira yote ya kibiashara na katika kuendeleza uchumi wetu, uchumi wa mtu mmoja mmoja mpaka uchumi wa taifa kiujumla.
Ni Mwalimu Steven Matias wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology kilichopo Dar es Salaam Mwenge, karibu na TRA. Ni mwalimu wa idara ya Hotel Management, tunafundisha wanafunzi wetu kupika, ingawa pia kuna kozi zingine mbalimbali, ila huku tuko kwenye idara ya Hotel Management ambayo tupo jikoni, niko na wanafunzi wangu tunapika. Tumepika chakula chetu kinaitwa beef stew pamoja na wali ambao unasindikizana na chakula chetu. Na wanafunzi wangu nilionao hapa ni baadhi ya wanafunzi wangu wengine ambao wanajifunza hapa ili wajiendeleze zaidi ya mambo mengi zaidi kulingana na mambo ya hotel management ambao niko nao hapa kwa ajili ya kazi yetu. Na hapa mbele yangu kuna chakula ambacho nimekiandaa na wanafunzi wangu ambacho tumekitayarisha, ukiwepo wali hapa pamoja na nyama ambayo ni beef stew iliyoandaliwa kwa kuchanganya viungo mbalimbali ambayo imekamilika kama hapa inavyoonyesha. Karibuni sana wote hapa the Kilimanjaro Institute of Technology ili mjifunze na kuwa maprofessional zaidi kwenda popote pale baadaye, uko uwezo wa kubalika kila sehemu ambapo unaweza ukaenda ukitokea hapo kwenye chuo chetu cha The Kilimanjaro Institute of Technology.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Machi 2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.